Hii unaweza ukasema usiyempenda kaja, baada ya mwanamama Ursula von der Leyen ambaye huyu anakuwa ni rais wa ule Umoja wa Ulaya, European Union. Sasa alikuwa anamaliza muda wake wa miaka 5, akawa amegombea tena na amechaguliwa Alhamisi hii kuongoza tena kwa miaka mingine 5, ambapo ameshinda kwa kura za vishindo kwa kura zaidi ya 401 za ndio dhidi ya 284 kati ya kura 720 zilizokuwa zimepigwa jumla kuweza kumpitisha, ambapo mwanamama huyu sasa ni moja ya tunasema viongozi wa muhimu sana wa Ulaya. Huku kuna Ursula von der Leyen, European Union, lakini kule unapoongelea NATO unakutana na Jens Stoltenberg, huyu anakuwa ni yupo upande viongozi wakubwa kabisa. Sasa mama huyu ameshinda hivi baada ya kuwa ameahidi mambo makubwa sana, ambapo ameahidi jambo kubwa la kuiunganisha Umoja wa Ulaya, lakini ameahidi kuweza kutengeneza mfumo mmoja wa kijeshi ambao umeungana kabisa, kwa sababu tunafahamu kwamba changamoto kubwa kwa sasa hivi Umoja wa Ulaya imekopo ni namna gani. Wenyewe wanasema kwamba wao wanasema tishio lao ni Urusi, kwamba endapo Urusi haitoishia Ukraine, na ndio kimekuwa ni kigezo kikubwa sana cha wanakitumia kuweza kupitisha bajeti za nchi zao. Sasa wanasema kwamba bajeti za nchi zao, yani za fedha ambazo zinaweza kutumika kijeshi, tunaona Ujerumani hawa na nchi karibu zote za Ulaya sasa hivi matumizi yao ya kijeshi yamepanda pakubwa, lakini sababu ni nini? Ni kwamba wanajilinda na tishio la Urusi. Sasa huyu mama ameahidi kuweza kutengeneza kwanza mfumo wa kijeshi mmoja ambao umeungana, yani na mbali na hivyo kaahidi especially kwenye specifically kabisa kwenye ule tunasema kwenye mfumo ule wa anga ambao utakuwa umeungana, mfumo mmoja wa ulinzi wa anga. Tunajua udhaifu mkubwa wa Umoja wa Ulaya, hata Rais Putin mwenyewe alishasema kwamba wao hawana mfumo imara wa kuweza kujilinda na makombora na nini. Sasa wamesema wao watatengeneza huu mfumo, yani wanataka wawe na mfumo kama wa Iron Dome ule wa Israel ambao umefanyaje, umeungana. Na mama huyu ndio ameahidi, ambapo amesema watawekeza zaidi ya euro bilioni 100 wenye upande wa kijeshi tu wa kuweza kuboresha mifumo kama mifumo ya anga, lakini pia mifumo mingine muhimu ya kivita ya sasa hivi ambayo imebadilika, ya kuweza kuiandaa Umoja wa Ulaya kivita na kijeshi na kuweza kunyanyua uwezo wao wa uzalishaji hasa wa silaha ambao umeonekana huko chini sana, baada ya sasa hivi nchi nyingi stock zao au akiba zao za silaha zikishuka mara baada ya kuichangia Ukraine katika vita vinavyoendelea huko vya baina ya Ukraine na Gaza huko mashariki ya Ukraine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Ursula von der Leyen mwanamama huyu amerudi tena kwa miaka mingine 5 madarakani.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.